Tunaadhimisha ibada hii ya misa takatifu, siku hii muhimu kanisa ulimwenguni kote linapofanya sikukuu ya familia takatifu. Tunaiadhimisha katika kipindi hiki cha Oktaba. Ni sikukuu halisi ya Krismasi, ni kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa huko Betlehemu, neno aliyekuwako kwa Mungu, neno aliyekuwa Mungu, neno aliyetwaa mwili akazaliwa katika familia, akawa kama sisi wanadamu, wana wa familia, familia za baba, mama na watoto. Ndivyo tunavyoelewa maana ya familia. Familia ni nini? Kila mtu anaweza akaeleza. Ni baba, mama na watoto. Watakuwepo wengine ama watoto wa kaka yako, wa dada yako, lakini ni watoto. Atakuwepo dada yako, kwetu sisi wa Afrika huyo ni mama. Kaka ya baba huyo ni baba. Kwa hiyo ni baba, mama na watoto. Sherehe ya familia takatifu ni ukumbusho kwetu wana wa Mungu juu ya upendo wa Mwenyezi Mungu usiokuwa na mipaka. Ni upendo wake Mwenyezi Mungu kwetu sisi viumbe wake. Ni upendo ambao Mwenyezi Mungu amependa kutushirikisha sisi wanadamu, upendo unaotokana na familia ya Betlehemu, tendo alilolifanya kuwashirikisha wachungaji siku ile usiku wa manane, alipowaambia msiogope na waletea habari njema. Kwetu sisi familia takatifu ni habari njema. Tunaitwa kusafiri kwenda kuiona familia ya Bwana wetu Yesu Kristo, Maria na Yosefu. Tunaambiwa tusiogope, nendeni, hii ni habari njema. Kweli sisi tunahitaji kusafiri, tunahitaji kufanya hija ili tuende tukaione fadhila ya Mwenyezi Mungu na wema wa Mwenyezi Mungu unaopatikana huko Betlehemu, sehemu duni ile lakini yenye utukufu, sehemu ya kudharulika lakini yenye neema. Yumo Kristo Bwana wetu, Maria yumo na Yosefu yumo, ni familia takatifu. Hivyo basi, kwa kushirikishwa neema hiyo na Mwenyezi Mungu kupitia malaika wanapowaambia wachungaji, sisi pia tumefanywa kuwa sehemu ya familia, tumefanywa kuwa sehemu ya familia pendwa ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumekuwa kanisa, ni familia ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Wazazi wa Bwana wetu Yesu Kristo, Maria na Yosefu, katika Injili wamempeleka Bwana wetu Yesu Kristo hekaluni. Ni desturi tumeelezwa walioifanya kila mara, kila mwaka, wakasafiri kutoka katika kijiji kidogo huko Nazareti, wanasafiri kwenda Yerusalemu. Mara ngapi ndugu zangu sisi tunafanya safari kwenda kwenye makanisa yetu kilomita 1 tunachoka, hatutaki. Maria, Yosefu na Bwana wetu Yesu Kristo wanasafiri kwenda Yerusalemu Tunaalikwa nasi pia kufanya safari ya kiroho kutoka hapo ulipo ufike Yerusalemu, Yerusalemu yake Mwenyezi Mungu. Tunaelezwa kuwa mtoto Yesu alikuwa mtoto kweli wa miaka 12. Baada ya kuwa wamefanya waliokuwa wanapaswa kuyafanya huko Yerusalemu, kule hekaluni, mtoto huyu alibaki hekaluni. Tunao wangapi wa kubaki hekaluni watoto wetu? Usikione kinaelea kimeundwa. Watoto wetu wanaweza wakabaki hekaluni, wanaweza wakabaki kanisani kwa sababu wamefundishwa, wamelelewa hivyo. Tunao wakwetu wakija kanisani wanaanza kucheza kule nje, wanaanza kupigana kule nje. Wakati mwingine hata watumikiaji wetu hawaingii makanisani, wanacheza kule nje. Tunao hata wanakwaya, kama sio zamu yake kuimba haji kanisani, akija anabaki nje, kanisa limejaa, ndivyo wanavyosema. Bwana wetu Yesu Kristo amebaki hekaluni. Kwa nini? Kwa nini asiende kudhurura? Kwa nini asiende kwenye starehe? Kwa nini asiende mahali popote pale? Hata hivyo, wazazi wake wanapata wasiwasi. Kwa nini nao wanapata wasiwasi? Mzazi anayejali lazima ahangaike, hamuoni mwanaye, hamuoni mtoto wake, lazima asikitike. Na kama walivyofanya Yosefu na Maria, walianza safari nyingine, safari ya kumtafuta mtoto, mwana wa Mungu, Kristo Bwana wetu. Mtoto anayetafutwa alibaki hekaluni, na sababu ameeleza yeye mwenyewe, mtoto ni nyumba ya Baba, ni makao ya Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi. Alibaki ajifunze na kupokea hekima toka kwa wazee na walimu, toka kwa makuhani. Ni hekima ya Mungu mwenyewe. Hata hivyo, mtoto Yesu anaonyesha utii bado kwa wazazi wake. Tumeambiwa ni neno huyu aliyetoa mwili akawa sawa na sisi, na wazazi walishaelezwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, mtazaa mtoto naye ataitwa Emanueli, maana ni Mungu pamoja nasi. Mungu mtu huyu anatii wazazi wake, anarudi kule kijijini Nazareti. Hata kama angependa abaki katika hekalu, lakini anarudi na hao wazazi, anarudi nao mpaka Nazareti. Ni utii huu wa Kristo unajionyesha hata nyakati mbaya zaidi, pale ambapo angeweza kusalimisha maisha yake. Amebebeshwa msalaba, anapigwa mjeledi, anaambiwa jiponye, jisalimishe. Lakini Kristo bado alitii hata nyakati za namna hiyo, akatii, akatii mpaka kufa. Upendo wa wazazi pia unajionyesha hata wakati ule wa mashaka makubwa. Wafuasi wake wamemwacha, wanafunzi wake wamemkimbia, na wengine wanasema hata hawamjui, wamemkana. Lakini mama yule bado mwanaye amebeba msalaba na yeye ameubeba moyoni, anahangaika, anayo mateso kama ya mtoto wake. Maria alimpenda mwanaye.
Na hata akaona jinsi alivyokuwa anahangaika pale msalabani, hata wakati wa kukata roho. Mama huyu asiyeacha kupenda hata wakati mgumu ni mama wa aina gani? Tumfananishe na nani Maria kati ya wakina mama wa leo? Mama wanaotelekeza watoto wao, mama wanaotoa mimba, mama wasiojali. Maria anamuuliza mtoto wake hata alipomkuta hekaluni, wewe huoni mimi na baba yako umetuhangaisha? Tunao wakina mama leo kwa watoto wao hawataki kuonyesha masikitiko, hawataki kuonyesha kuchukia, wanatoa maneno matamu yasiyokuwa na malezi ya aina yoyote, yanayodekeza. Wanatoa kila kitu, uhuru usiokuwa na mipaka. Tunao wakina mama na wakina baba wanaoharibu watoto. Hiyo ndiyo hali ya familia ya leo ambayo ilipaswa kuwa mfano wake ni familia ile takatifu ya Maria na Yosefu. Mfano huo hauigwi, haufuatwi. Tuna mifano yetu ya familia, na ndiyo sababu familia zetu, ndugu zangu, zina changamoto nyingi. Ndugu zangu, tunapoadhimisha ibada hii na sherehe hii kubwa, hebu tutumie muda wa kutosha kutafakari. Tuiangalie familia ya Bwana wetu Yesu Kristo, Maria na Yosefu. Tungeweza kusoma leo katika somo la kwanza, somo kutoka kitabu cha Samueli kile cha kwanza. Hapo napo kulikuwa na familia ya Elikana na Hana. Hawa walikuwa wazazi wa kijana aliyekuwa anaitwa Samueli. Elikana na Hana walikuwa ni watu ambao walihangaika kupata mtoto. Kama ilivyokuwa desturi nyakati zile, Elikana alikuwa na wake wawili, Penina na Hana. Penina akawa na watoto. Pamoja na kwamba Samueli na Elikana alimpenda Hana, lakini Hana hakujaliwa mtoto. Na hivyo Penina, mke mwingine, alimdharau Hana. Hana akamlilia Mwenyezi Mungu. Hakwenda mahali pengine popote isipokuwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nitahangaika na wewe Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu mpaka unipe jibu. Hatimaye Hana akapata mtoto Samueli, na hata alipompata akasema, mimi wa kwangu namtolea kwa Mwenyezi Mungu. Familia takatifu ni familia zinazotolea watoto wao kwa Mungu. Mungu, nakukabidhi mwanangu huyu awe wako, huyu awe wa kanisa na jamii, afanye kazi utakayompatia Mwenyezi Mungu. Akiwa daktari awe daktari mzuri, akiwa mwanasheria awe mwanasheria mzuri, akiwa mchungaji awe mchungaji msafi, akiwa kitu chochote unachopenda Mwenyezi Mungu, mimi napenda awe wa kwako. Familia haiangalii itafaidika na nini, kwa sababu inatolea chombo hiki kwa Mwenyezi Mungu. Wamesali ili wapate, na hata wanapopata wanasali kwa kumtolea Mwenyezi Mungu. Familia za leo, ndugu zangu, hawaingii maisha ya familia na ndoa kwa kusali.
Wamepatana huko sokoni na kwenye madisko, twende kazini. Hiyo nayo inaitwa familia. Wanaenda kuzaa, hawapigi hata magoti kusali. Unastukia ametoka mtoto wa kiume, wa kike, sio tunda la sala. Ni familia zetu hizi. Anapatikana wala hawamuombei chochote. Wao kazi yao ni kuomba mtoto wangu asome, mtoto wangu awe mkubwa, na watajitahidi hata kuhonga. Hakuna, hawamtolei nafasi Mwenyezi Mungu ili na yeye aingilie katika maisha ya huyu. Tofauti na Elikana na Hana, wanamtolea Samueli kwa Mwenyezi Mungu. Kama Yosefu na Maria wakafanya desturi daima kwenda hekaluni kila mwaka, na bado walikuwa na sinagogi ambayo nayo ni nyumba ya sala iliyokuwa karibu zaidi na wao, na hata Yesu anapoanza kazi anaenda katika hiyo nyumba, sinagogi hilo, ili aanze kazi, na anaanza kwa sala akichukua kitabu cha nabii Isaya. Familia za leo zinaanza kwa michango na kamati, wanaunda kamati na kadi zinaandaliwa. Hata mapadri wetu hawa, vijana wetu wanaanza na wao siku hizi na kamati, kamati ya upadri. Mtachangishwa mpaka mtazitoa tu. Kamati inasema Mungu hapo hana nafasi wala hasemi. Tutumie muda wa kutosha kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, na tuzikabidhi familia zetu, ndugu zangu, kwa Mwenyezi Mungu. Tukabidhi na watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu. Na Baba Mtakatifu Francis anatufundisha Mungu ndiye tumaini letu, Kristo ndiye tumaini letu. Tunapoanza maadhimisho ya miaka 2025, ndugu zangu, ni wakati mwingine tena wa kufanya tafakari na kujihoji, ni kitu gani tumekiweka mbele zaidi ya kingine chochote? Ni Mungu mwenyewe au mambo yetu haya tunayoyataka? Mungu Kristo Bwana wetu awe tumaini letu na lango letu la kufikia utukufu ambao yeye mwenyewe ametuandalia huko mbinguni. Ametufundisha katika lile somo tulilolisoma kutoka Injili ya Mtakatifu Yohane, msifadhaike mioyoni mwenu. Tunayo mafadhaiko mengi mno, ndugu zangu. Familia za leo usizione hivi, unaweza ukafikiri zinafurahia. Wanaishi kwenye nyumba ya orofa sijui ngapi, magari wanayo mengi, lakini hawana hata furaha yoyote. Wana masikitiko na hofu kibao, kila wakati wanaogopa kurogwa na kuvamiwa. Familia, tunaambiwa msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu, tena mniamini na mimi, kwa sababu mimi naenda kuandalia makao huko nyumbani kwa Baba, tena yamo mengi, makao yako mengi. Kristo awe tumaini letu. Ndugu zangu, tumefungua leo Jubilei kuu ambayo Baba Mtakatifu siku ya Vigilia ya Noeli, Krismasi, alifungua kwa kulifungua lango kuu la kanisa la Mtakatifu Petro kule Roma.
Kumbe na mimi napenda kutumia nafasi hii kuwajulisha rasmi juu ya maadhimisho hayo ya Jubilei kuu ya kanisa itakayofanyika mwaka huu tunaoanza mwaka 2025. Jubilei hii kama nilivyosema imetanguliwa na ufunguzi wa lango kuu la Jubilei katika Basilika ya Mtakatifu Petro Mtume kule Roma. Tendo hili la uzinduzi wa mwaka wa Jubilei limefanyika hivi punde katika jimbo letu kuu la Mwanza. Limefanyika hivyo hivyo katika majimbo mengine yote ulimwenguni. Leo makanisa makuu ya kila jimbo yamefunguliwa, ishara ya ufunguzi wa maadhimisho ya Jubilei kuu ya Ukristo wetu. Jubilei ni nini? Neno jubilei linatokana na neno la Kiebrania jobeli, wengine watatamka yobeli, linalomaanisha pembe ya kondoo. Bila shaka tunaijua kondoo. Watoto siku hizi wanazaliwa mjini, anaweza akafikisha hata miaka 25 hajui hata pembe la kondoo. Anamla tu lakini hajui. Hajapelekwa kwa bibi yake, hajapelekwa kwa babu yake, anakalishwa humu, anaogopa kwenda huko, ataenda kurogwa. Watu wanaishi bila matumaini, hawana matumaini. Jubilei ituletee matumaini. Kumbe neno jobeli linalomaanisha pembe ya kondoo. Chombo hiki kilikuwa kikipulizwa kuashiria mwanzo wa mwaka. Katika Agano la Kale, tena kwa wana wa Israeli, jubilei ilikuwa mwaka wa msamaha kwa wote. Tunaenda kuwa na jubilei, ndugu zangu, ni mwaka wa msamaha kweli. Kila mmoja atamsamehe mwenzake. Kuna watu madirisha yao yanatazamana, lakini walishayafunga, hakuna kabisa. Labda anategeshea sikio tu asikie huko anasemaje, lakini halifungui ili wasije wakaona kwake. Wamegombana wakagombana, na wakati mwingine wanagombania kijiko tu. Kuna watu, kuna sampuli za watu, kijiko tu. Tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1300 Papa Boniface wa 8 alianzisha jubilei ya kwanza ya Ukristo na akapendekeza kuwa jubilei ziazimishwe kila mwaka, kila baada ya miaka 100, kila baada ya miaka 100. Lakini baadaye mapapa waliofuata walipunguza na kufanya miaka 25. Kila baada ya miaka 25 jubilei kuu ya kanisa inaadhimishwa. Na kwa kumbukumbu za hivi karibuni, naomba niwakumbushe sasa jubilei kuu ya mwaka 1975 ambayo hata mimi walau ninaijua, niliiona. Niwakumbusha ambao hamkuiona wala kuisikia. Nitawakumbusha pia hata ya mwaka 2000. Kuna wengine hapa hawakuiona wala hawajawahi kuisikia. Mwaka 1975, kama vile miaka mingine 25 kabla, iliadhimishwa jubilei kuu majimboni na hata huko Roma. Wazee wetu husimulia matukio yaliyofanyika nyakati hizo. Mwaka 75 wazee wanasimulia, hata mimi ni mzee sasa hivi, nisikilizeni, nasimulia. Binafsi nakumbuka kuwa kundi dogo la waamini wa jimbo kuu wa jimbo la Mwanza wakati huo halijawa jimbo kuu, liliungana na Askofu Renatus Butibubage wakaenda Roma kwa hija.
Nakumbuka pia kuwa katika kundi hilo alikuwemo Padri Patrice Kihuro, alikuwepo mzee wetu, alifikisha miaka karibu 98. Wale waliokuwepo nyakati za nyuma, alikuwa anatembea na kanzu mji wote, ana miaka 98. Ukimuuliza yaliyotokea Dar es Salaam, Dodoma, alikuwa anajua tu, kwa sababu alikuwa anasikiliza redio kila wakati. Mzee huyo alikuwemo Padri Patrice Kihuro, alikuwepo pia Padri Roki Katabule ambaye aliwahi kuwa makamu wa askofu wa jimbo hili. Alikuwemo pia Padri Pius Chiza, tunamfahamu Padri Chiza, muda fulani alikuwa hapa. Wengine ni mzee Trifoni Chasama, huyu ni babu yangu mdogo wa babu yangu. Walau yeye aliporudi na mimi akanisimulia simulia, akanipatia na kajitu fulani, hata sikumbuki jina lake, nikawa nacheza nako, watoto wenzangu wananiangalia. Ya huko kijijini nilikokuwa walikuwa wananiona na mimi ni wa maana. Ni huyu babu yangu huyu. Lakini pia alikuwepo mzee Charles Msonge, ni mzee wetu, baba yake mdogo na Padri Andrea Msonge. Mzee huyo amefariki majuzi kule Nansio. Mkewe Manana Kazenabo Msonge. Lakini alikuwepo pia Mama Maria Mdachi wa Kisesa. Mama fulani alikuwa anatibu, alikuwa nesi na anatibu pia kwa tiba za kienyeji pale Kisesa Bujora. Alikuwepo pia mzee Medad Kisendi aliyewahi kuwa katibu mtendaji wa idara ya utume wa walei Jimbo Kuu la Mwanza. Hiyo ni kumbukumbu ya jubilei kuu ya mwaka 1975. Cha pekee na muhimu kukumbuka ni kwamba mmoja wa mashemasi wa jimbo la Mwanza wakati huo naye alienda kupewa daraja ya upadre huko Roma. Huyo ni Padri Roki Tirumanywa. Maneno haya pengine wengine basi ni msamiati, ni mapadri wetu ambao Mwenyezi Mungu alishawarudisha kwenye makao yake. Aliporudi Padri Roki alizungukia parokia zote za Mwanza kushirikisha taifa la Mungu hapa Mwanza baraka za jubilei, jubilei kuu na hija takatifu huko Roma. Mwaka 2000, bila shaka huo wengi wataukumbuka. Pia tulifanya jubilei kuu. Katika jubilei kuu hii ya mwaka 2000, cha kukumbuka zaidi ni zile tafakari tulizozifanya kwa miaka mitatu. Mwaka 1997 kanisa zima lilifanya tafakari juu ya Mungu Baba, na mwaka 1998 kabla ya maadhimisho ya 2000 tafakari ilikuwa juu ya Mungu Mwana, na mwaka 1999 tulifanya tafakari juu ya Mungu Roho Mtakatifu, na hatimaye mwaka 2000 tukaadhimisha mwaka wa jubilei kuu. Na kwetu wana Mwanza, askofu mkuu wa wakati ule hayati Anthony Petro Mayala akaamua tuiadhimishe jubilei kuu kwa kufanya sinodi ya kwanza ya Jimbo Kuu la Mwanza. Ndipo tulipoanza kusema sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Ndugu zangu, hiyo salamu inatokana na maadhimisho hayo ya miaka 2000. Wapo hapa wanakwaya walikuwa pengine hawajazaliwa. Sikilizeni tuwaambie, sisi wazee wenu. Kumbe basi jubilei kuu ni tukio kubwa la kikanisa. Mtakatifu Francis tayari ametutangazia kuwa ni mwaka wa jubilei kuu kwa kutumia maneno ya barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Tumaini halitahayarishi, tumaini halikatishi tamaa.
Hivyo basi, Baba Mtakatifu anatualika kwa maneno haya kutambua kuwa matumaini ndiyo mada kuu kwa yubilei kuu ya mwaka 2025. Ni mwaka, ndugu zangu, wa kuishi kwa matumaini. Tumekosa matumaini, tunaishi kwa hofu. Tumekosa matumaini, tunaenda kupata sijui majitu gani huko, sijui kukanyaga maji na mafuta. Tumekosa matumaini, tunaenda huko sijui tunafikiri kwamba tuna pepo. Tumekosa matumaini, tunafikiri kila wakati tunalogwa. Tumesingizia wangapi wenzetu kwamba ni wachawi. Kwa maneno yetu tumesababisha wengine hata wamekufa kwa sababu tu wameathirika kisaikolojia. Watu wametengwa na wenzao kwa sababu ya maneno yetu, hofu yetu. Ni watu tunaoishi pasipo matumaini, tulishakata tamaa. Kukata tamaa unaathiri hata wenzako. Kila wakati ni kutafuta sababu tu, kila kitu kina mkono wa mtu tu. Na bahati mbaya, ndugu zangu, mambo haya wala hayajali sana elimu. Unaweza ukamkuta ana PhD, mbunge, waziri, amejawa hofu, lazima aende kwa waganga wa kienyeji tu. Na tujamaa na wenyewe tulishajua sasa hivi hatukai mbali na barabara na miji, kwa sababu huko ndo tunajua wenye fedha wapo, na wewe na shangingi lako unaenda. Ni maisha pasipo matumaini. Sasa jubilei hii tuitumie, ndugu zangu, tusali, tujipinde kabisa makanisani mwetu, tupige magoti kusali. Nyie wazee salini, muombee familia zenu, muombee wajukuu zenu. Na nyie vijana salini, mna watoto, na mtumie muda mwingi kuishi katika familia, mkizungumza, mkijadili, mkibadilishana mawazo. Familia ambazo hazikai pamoja, ndugu zangu, matokeo yake ndiyo hayo. Badala ya kubaki nyumbani ukawatia moyo watoto wako, ukawasimulia mambo mazuri, kila mara haupo, siku ukiwepo unasimulia yale ya ovyo tu, fulani amerogwa, fulani sijui amefanya nini, biashara yangu imerogwa sijui na nani. Jubilei ni wakati mzuri kweli, wakati mzuri. Kimsingi wote tulipaswa kwenda Roma, mji wa mitume Petro na Paulo, ili tukahiji na kuadhimisha jubilei hii kuu. Lakini ndugu zangu, hii haiwezekani. Natumia fursa hii kuwahimiza wale walio na uwezo wa kwenda Roma kuhiji wafanye hivyo, nendeni. Na wala sio kwamba eti sasa ni kujionyesha kwamba unazo. Ukitaka kwenda kwa kujionyesha sawa, wala hutapata neema yoyote. Lakini nenda kwa nia ya kusali ukaombe. Na Baba Mtakatifu ametupatia makundi mbalimbali, namna zimewekwa kabisa tarehe. Maparoko mzijue hizo tarehe ili mzionyeshe kwa waumini. Tarehe fulani hii itakuwepo hija ya watu wa magereza, tarehe fulani wakina mama, tarehe fulani vikongwe, tarehe fulani na mapadri mna siku yenu, lazima tufanye. Na mashemasi kuna siku yenu, lakini bila shaka mashemasi ni pamoja na mapadri. Baba Mtakatifu ameiweka hiyo ya mashemasi ni kwa nchi ambazo wana mashemasi wa kudumu. Tarehe hizo zimewekwa, zimepangwa. Sio lazima tuzifuate jinsi zilivyopangwa. Sisi katika majimbo yetu na parokia zetu tutapanga na sisi kwa namna yetu, lakini pengine tutagusa makundi hayo hayo. Hivyo kwa wale ambao hawataweza kwenda kuhiji Roma, Baba Mtakatifu ametoa fursa Tuadhimishe mwaka wa jubilei katika makanisa yetu mahalia. Hivyo basi, kwa Jimbo Kuu la Mwanza natamka kuwa tutaiadhimisha au tutaifungua kama tumeifungua kwa adhimisho la misa la ufunguzi wa lango la kanisa la parokia Epifania hapa Bugando. Tayari nimeifungua ndugu zangu. Naomba kuwakumbusha tena kuwa mwaka huu wa jubilei ni wasaa wa kukutana kiukweli kabisa, tena kibinafsi na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye lango halisi. Tumefungua lango, lakini Kristo ndiye hasa mlango wenyewe. Soma Yohane 10 mstari wa 7 na wa 9. Ni mlango wa wokovu. Kristo ndiye tumaini letu na lango letu la kwenda kwa Baba huko mbinguni. Basi niwatakie kila jema, baraka njema, na tarehe 1 mwezi wa kwanza milango ya parokia zote ulimwenguni na zenyewe zinafunguliwa, ishara wafanyeni waumini wapite katika milango hiyo. Ni ishara, ni sakramenti hiyo ya kupita kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kwake, kupitia kwake Kristo ambaye ndiye njia na ndiye mlango wa wokovu wetu. Lakini pia tumechagua sehemu fulani fulani katika jimbo letu. Tuna kanisa la Bukumbi, ndo kanisa la zamani. Hiyo ni sehemu ya hija, twendeni na paroko, panga tarehe na wakati na muda ambapo watu wanaweza wakapita katika lango hilo, wasali wakiwa peke yao mmoja mmoja au hata wakiwa kundi. Lakini tuna Sumve pia, makanisa yetu ya zamani, na hapa tuna Kageye, nendeni, tuna Maria na tuna Kawekamo. Lakini kuna sehemu zingine sio lazima ziwe za Mwanza, zinaweza zikawa za Bukoba, zinaweza zikawa za Uganda. Tufanye hija, lakini ni fursa ya kutafakari, kuomba na kujihoji. Je, naishi kwa matumaini au miguu yangu hii inayouma kila siku nimerogwa, nimevimba tumbo, Wasukuma wanaita budumi, na yeye huyu mtu anasema amerogwa, ameshindwa kukojoa, amerogwa. Jamani, ni lini ni wakati gani sasa Mwenyezi Mungu atakuwa anafanya kazi katika maisha yako? Kama karibu kila kitu umemwachia shetani, kila kitu ni cha shetani. Tuishi kwa matumaini. Tumsifu Yesu Kristo.